Hello, hello. Karibu sana katika chaneli yangu ya Baloge TV. Nawakaribisha sana katika mada zangu ambazo zimekuwa zikiendelea kila wakati. Nafurahi sana kufika siku kama ya leo. Natumai wewe ni mzima, na kama unaumwa, Mwenyezi Mungu atakujalia utapona mapema. Leo tunaenda kwenye mada moja matata, ambao mada yenyewe ni nzuri sana, ambayo itakufanya mahusiano yako yadumu, yaendelee kusurvive, kwa sababu ni mambo makuu matano yasiyofaa katika mapenzi. Yaani katika mahusiano ya kimapenzi, ndoa, hayapaswi yawepo katika mahusiano mambo haya matano. So yazingatie sana, nafikiri mapenzi yako yatadumu. Twende sawa. Mie mtangazaji wako naitwa H.Khan. Karibu katika Baloge TV. Unajua katika mapenzi inahitaji uvumilivu kwa kila kitu, kwa kila jambo. Mapenzi ni kitu fulani tofauti sana kwenye hii dunia, hata ya nje ya sayari ya mapenzi, kwa kiasi kikubwa sana yanasababisha hata mambo mengine kwenye hii dunia yaende sawa au yaende tofauti, hata kama hayahusiani na mahusiano ya mapenzi. Vifo vingi hutokea kwa sababu ya mapenzi. Kuna magonjwa watu wanaumwa kisa mapenzi. Kuna mambo watu wanafanya si ya kawaida kisa mapenzi. Ukiachilia mbali pesa, mapenzi huwa yana nafasi kubwa sana kwenye kila kitu chochote ndani ya hii dunia. Ndani ya hii dunia tunayoishi, si maskini wala tajiri, wote kwa pamoja wanahitaji mapenzi kutoka kwa wanaowapenda ili dunia iweze kwenda sawa kwa upande wao.
It's Thai Tunes on the track.
Na ndiyo sababu hata mie hapa ninayozungumza kuhusu mapenzi, kwa sababu yananigusa hata mimi na hata wewe unayenisikiliza hapa sasa. Twende moja kwa moja katika mada yetu ambayo inasema mambo matano yasiyofaa katika mahusiano. Jambo la kwanza, uongo. Unajua uongo sio mzuri sana katika mapenzi. Hakuna kitu kibaya kama uongo kwenye mapenzi. Uongo wa aina yoyote ile si mzuri. Sio mzuri kwa wanaopendana kwa dhati, kwa sababu huweza kupunguza mapenzi na uaminifu kwa kiasi kikubwa sana miongoni mwa wanaopendana, hasa kama mmojawapo akigundua kuwa mwenzi wake ni mwongo, anamdanganya. Kuna vitu vingine hata kudanganyana haileti maana wala haina tija.
Kwa hiyo kuwa mkweli kwa mpenzi wako kwa lolote lile.
It's Thai Tunes on the track.
Ni jambo jema sana kuliko kuwa unamdanganya kila siku. Hadi aje kugundua unamdanganya, itakuwa matatizo na unaweza kusababisha kuachana kabisa katika mapenzi.
It's Thai Tunes on the track.
So take care sana katika mahusiano ya kimapenzi katika jambo hili la kwanza.
Precious sound. Now the East on the beat.
Twende moja kwa moja kwenye jambo la pili. Jambo la pili lenyewe linasema anachiti, ana mtu mwingine. Unajua hakuna kitu kinauma kwenye mapenzi kama kugundua kuwa yule unayempenda tena kwa dhati na kumjali kwa kila kitu, yeye kumbe ana mtu mwingine zaidi na ya wewe. Huwa inauma sana, mara nyingi huwa inasababisha hata wengine kuweza kuondokana kwenye mahusiano, hata kama walikuwa bado wanapendana. Pale walipo hakuna binadamu anayependa kuwa option kwenye mapenzi. Kama usimuumize moyo akupendaye, kiukweli usimfanye ajutie penzi lako, usimfanye anung'unike kwa unachomtendea. Unaweza kuona ni ujanja, lakini ipo siku utahitaji mapenzi ya kweli kwa mtu mwingine na hutampata. Unajua laana ya mapenzi ipo. Ukimuumiza mtu, ipo siku nawe utaumia tu. Mapenzi ya kweli yanawezekana kama ukiamua na si kwa kuchiti. Tunaenda sawa. Hiyo ni mada yetu ya pili.
Now the East on the
Mapenzi ya kweli yanawezekana hata usipochiti. Okay? Tunaenda sawa. Twende kwenye jambo letu la tatu. Jambo letu la tatu linasema kukosa msimamo. Unajua watu wengi sana wamekuwa hawana msimamo katika mahusiano ya kimapenzi, ambao imesababisha sana ndoa nyingi zinavunjika na mahusiano mengi ya kimapenzi yanavunjika. Kutokuwa na msimamo. Hii kitu wakuta wengi sana kwenye mapenzi ya kila siku.
It's Thai Tunes on the track.
Unajua siku hizi nadhani hali halisi ya dunia ya sasa inachanganyia pia pamoja na teknolojia tulionayo ya kutuwezesha kufanya yale tunayoyaona katika mitandao ya kijamii, vyombo vya habari mbalimbali. Wapenzi wengi siku hizi wamekosa msimamo kwenye mapenzi, mahusiano na ndoa pia. Unakuta tu mmoja anakuwa na wapenzi zaidi ya mmoja na wanakuwa hawafahamiani, huku kila mmoja akijua kuwa yeye ndo kila kitu kwa mpenzi wake. Msimamo ni muhimu jamani katika mahusiano. Tuwe makini sana katika mahusiano yetu.
Twende moja kwa moja kwenye jambo la nne ambalo hautakiwi kuyafanya katika mahusiano, ndoa, ili uendelee kudumisha ndoa yako. Haya mambo inatakiwa uyaepukane nayo kabisa. Jambo la nne linaitwa tamaa, kukosa uvumilivu katika mapenzi au mahusiano au ndoa. Unajua watu wengi sana wamekuwa si wavumilivu katika mahusiano, mapenzi na ndoa. Tamaa ni kitu kingine ambacho hufanya mahusiano mengi kukosa nguvu na wengine kuvurugika kabisa.
It's High Tunes on the track.
Kama mpo kwenye mapenzi na mmeamua kupendana kwa shida na raha, basi haitakiwi mmoja wenu kuwa na tamaa
It's High Tunes on the track.
na kukosa uvumilivu hata kwa mambo yanaweza kuvumilika. Kama mpenzi wako ni wa hali fulani, umeamua kuwa naye, basi usiwe na tamaa kwa vitu vingine ambavyo vinaweza kupatikana kukusababishia mahusiano yako kukosa nguvu na kufa kabisa. Amini kuwa ipo siku mtakuwa na vitu kama unavyohitaji. Kwa kuongezea bidii, kutafuta, kujishughulisha nini cha kufanya, lakini si kutafuta shortcut, njia nyepesi nyepesi zinaweza kukukosti hapo baadaye. Take care sana msikilizaji jambo hili. Tunaenda moja kwa moja katika mada ya tano, ambapo ni mambo makuu matano ambayo inatakiwa uyazingatie katika mahusiano ya kimapenzi, ndoa, kwa sababu haya mambo matano ukiyazingatia, basi mahusiano yako na ndoa yako pia itadumu kwa muda mrefu sana nafikiri. Kutojali. Jambo la tano ambalo linasema kutojali, kutokuwa na msaada kwa mwenzi wako. Hii pia kwa kiasi kikubwa inaumiza sana na kupelekea kushuka kwa thamani ya mapenzi miongoni mwa mahusiano mengi kwenye hii dunia. Kama kweli unampenda mpenzi wako, basi msaidie anapopata matatizo na umjali na kumchukulia kama mpenzi wako na mtu wako wa karibu, na sio kukimbia majukumu bila sababu zozote za msingi. Kama huwezi kujali na kusaidia, basi usiingie kwenye mahusiano. Ni bora ukae mwenyewe kuliko kuwepo sehemu usiotakiwa. So take care sana katika jambo hili, kumjali mpenzi wako, haijalishi jinsia yoyote, kwa sababu matatizo yamekuwa yakitokea sehemu zote, pande zote. Tusaidiane jamani, ili tuendelee kudumisha upendo katika mahusiano yetu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Na mimi ni mtangazaji wako naitwa H. Khan kutoka Baloge TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia unaweza ukashare kwa watu wapendao ili na wao waelimike kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na haya mambo matano katika mahusiano.
Shukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Nasema asante sana kwa kunifuatilia.